Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Korea Kaskazini na Kusini zasema zimekubaliana kufanya mazungumzo ya kijeshi kupunguza shinikizo kwenye mpaka wa nchi hizo. Mamilioni ya Wakenya ambao wanategemea ugali kama chakula chao kikuu wanakabiliwa na kupanda kwa bei.
Na kila inaposonga bei ya mahindi itaongezeka, na bei ya mahindi ikiongezeka, bei ya unga itaongezeka, na bei ya unga ikiongezeka, kwa mwananchi atalipa tu zaidi.
Tutatazama jinsi sarafu ya mtandaoni Bitcoin inavyozidi kupata umaarufu huku kukiwa na wasiwasi wa uhalisi na uthabiti wake. Na katika habari za michezo usiku huu, baada ya kuwatoa Manchester United, je, Bristol City wataweza kuwaondoa Manchester City katika nusu fainali ya kwanza inayochezwa muda mfupi ujao? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Korea Kusini na Korea Kaskazini zimetoa taarifa ya pamoja ikisema kuwa zimekubaliana kufanya mazungumzo ya kijeshi kwa lengo la kupunguza shinikizo kwenye mipaka yao. Baada ya mazungumzo ya awali kati ya Pyongyang na Seoul kwa zaidi ya miaka miwili, Korea Kaskazini pia imekubali kutuma ujumbe mkubwa kwenye michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi Korea Kusini inayoanza mwezi ujao. Seoul imeshauri kuwa timu zao za michezo ziingie zikitembea pamoja kwenye sherehe za ufunguzi rasmi wa michuano hiyo. Imekaririwa pia inaangalia mpango wa kuondoa vikwazo kwa muda ili kuruhusu maafisa wa Korea Kaskazini kuzuru wakati wa Olimpiki. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Katika ukanda wa kuondoa majeshi kati ya Korea Kaskazini na Kusini, hali kwa kawaida huwa ya wasiwasi na uadui mkubwa. Lakini leo kitu tofauti kabisa kinatokea. Ujumbe wa maafisa waandamizi kutoka Korea Kaskazini umeelekea upande wa Korea Kusini kwa ajili ya mazungumzo yao rasmi katika kipindi cha miaka miwili. Salamu na mapokezi ya bashasha ya wazi yanajionyesha hapa. Mabadiliko ya ghafla ikilinganishwa na ilivyokuwa baada ya mazungumzo ya hali ya kivita ambayo kimsingi yalivunjika katika rasi ya Korea kwa sababu ya Korea Kaskazini kuendeleza kwa kasi silaha zake za nyuklia. Kiongozi wa ujumbe kutoka Korea Kaskazini, Ri Song-gwon, amesema amekuja kwa matumaini kuwa mazungumzo yatafanyika katika mazingira ya uwazi na uaminifu. Watu wa Korea, alisema, wana matarajio makubwa.
우리 북남 당국이 진지한 입장, 성실한 자세로 이번 회담을 잘해서.
Nimekuja hapa na matumaini kwamba Korea hizi mbili zinaweza kufanya mazungumzo katika hali ya ukweli na uaminifu. Natumai matokeo yake yatakuwa ya thamani na zawadi ya mwaka mpya kwa watu wa Korea.
Ni michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi inayoanza mwezi ujao hapa Korea Kusini ndio imekuwa fursa ya kupunguza shinikizo katika ukanda huu. Na leo Korea Kaskazini imethibitisha wakati wa mazungumzo kuwa itatuma timu yake kwenye michezo hii. Kuna pendekezo pia kuwa wachezaji wake wanaweza kuingia pamoja na wenzao wa Korea Kusini wakati wa sherehe za ufunguzi rasmi wa michezo hii. Katika hatua nyingine ya kuimarisha uhusiano katika rasi iliyogawanyika, Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kusini imesema vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini vinaweza kuondolewa kwa muda kuhakikisha timu ya Korea Kaskazini inakuja kushiriki michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi. Mpaka sasa Korea Kusini na Marekani zimekuwa zikiongeza shinikizo kwa Pyongyang kwa kufanya mazoezi makali ya kijeshi kama haya, tishio la wazi kwa utawala wa Korea Kaskazini, na pengine ndio maana Kaskazini imekamia kufanya mazungumzo. Ingawa ni rahisi mazungumzo haya kuharibika, mpaka sasa hali ya mambo inaonekana kuwa shwari na chanya. Baadhi wanaamini hatimaye yanaweza kufungua mlango wa mazungumzo kati ya Korea Kaskazini na Marekani. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, tulitazame swala hili kwa undani zaidi hapa. Tuungane na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Tanzania, Dr. Muhidin Shangwe kutoka idara ya sayansi ya siasa, sayansi ya siasa na utawala.
Sawa.
Dr. Shangwe, hii ni hatua kubwa sana ukizingatia hivi karibuni tu kulikuwa na vitisho na shinikizo kubwa sana dhidi ya Korea Kaskazini, na ghafla bin vu tunaona nchi hizi mbili zinazungumza lugha moja.
Naam, ni kweli. Ni kweli kwa kipindi kirefu michezo imekuwa ikitumika kama fursa ya kupunguza mgogoro kati ya baina ya nchi hizi mbili, na si mara ya kwanza, si mara ya kwanza. Tunaelewa kwamba ile dhima ya michezo ya Olympic ni kutojihusisha na siasa, lakini hiyo ni kinadharia, lakini kwa vitendo michezo pia ni siasa. Kwa hiyo hii ni fursa pia inatumika kisiasa katika kufikia malengo fulani ya kisiasa. Na kwa Korea Kaskazini
Kabisa. Lakini ukiangalia ubaridi ambao umekuwepo kati ya nchi hizi mbili, kuna mkono wa Marekani hapo au hizi ni jitihada za Seoul peke yake kutaka kuzungumza na Pyongyang?
nadhani ni vyote. Kuna tangu Rais Donald Trump aingie madarakani kumekuwa na shinikizo kubwa sana la kuishinikiza Korea Kaskazini kuachana na mpango wake wa nyuklia. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni kweli kuna hilo shinikizo, shinikizo hilo limeenda mpaka nchi marafiki wa Korea Kaskazini ambao ni China kwa mfano, nao pia wamekuwa wakishinikiza. Umoja wa Mataifa pia umekuwa ukishinikiza, na siku za karibuni walipitisha maazimio ya kuweka vikwazo zaidi kwa Korea Kaskazini. Lakini kwa upande wa Korea wenyewe hawa ni ndugu wa damu kabisa, na hii si mara ya kwanza. Utakumbuka kwamba katika michezo ya Olympic ya kule Sydney mwaka 2000, timu za Korea Kaskazini au ujumbe wa Olympic wa Korea Kaskazini na Korea Kusini katika sherehe za ufunguzi waliingia pamoja na walibeba bendera ya muungano kuashiria muungano wa nchi hizi mbili, Korea Kaskazini na Korea Kusini. Kwa hiyo ni hatua ambayo inakuja inatokana na mambo mengi yote uliyosema, ikiwemo mashinikizo kutoka kwa Marekani na jumuiya ya kimataifa, lakini pia uhitaji kati ya wa Korea Kaskazini na Korea Kusini kuhakikisha kwamba hakuna anayeonekana ni anataka ugomvi tu. Kama nilivyosema, hii ni fursa ya kisiasa kuonyesha kwamba michezo ni fursa ya kuonyesha taswira nzuri ya nchi, ni fursa ya kuonyesha kwamba nchi hizi pia zinapenda amani.
Kabisa.
Ni nchi kwa Korea Kaskazini inataka kuonyesha kwamba ni nchi ya kawaida na ni mwanachama wa jumuiya ya kimataifa.
Naam.
Kwa hiyo nataka kutumia fursa hii kuonekana kwamba wao sio wagomvi tu, ni nchi ya kawaida, ni nchi rafiki, wanapenda michezo kama walivyo watu wengine duniani.
Nashukuru sana Dr. Muhidin Shangwe kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Mikocheni hapo Dar es Salaam. Tutaendelea kulitizama karibu kabisa swala hili la Korea Kusini na Kaskazini, lakini ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na sakata lenyewe, basi unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameamuru mkuu wa polisi kuhama kutoka mji mkuu Abuja hadi jimbo la Benue ili aweze kupambana na ongezeko la ghasia katika eneo hilo. Zaidi ya watu 80 wameuawa Benue na katika jimbo jirani la Taraba katika muda wa wiki moja. Mwandishi wa BBC anaeleza idadi ya waliouawa inaaminika kuwa ni kubwa zaidi. Ghasia hasa ni kati ya wafugaji wanaohama na wakulima wanaogombea ardhi. Shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka Médecins Sans Frontières au MSF linaeleza kwamba zaidi ya watu 30,000 wamekimbia makazi yao kaskazini magharibi mwa Jamhuri ya Afrika ya Kati kutokana na mapigano. Wakazi waliokimbia mji wa Pua wameelezea kuwaona watu waliokuwa wakiendesha farasi wakiwa wamepanda farasi huku wakifyatua risasi. Serikali ya Burundi inasema inajiandaa kuadhibu watu ambao wanaishi pamoja bila kufuata amri ya kufunga ndoa kama alivyoshauri Rais Pierre Nkurunziza. Hii ni baada ya muda uliotolewa mwaka jana kumalizika. Burundi ilichukua hatua hiyo kwa hoja ya kudhibiti ongezeko la watu na kusimamia maadili mema. Naam, raia wa Kenya wameanza kujiandaa kwa hali ngumu, kwani bei ya chakula wanachokipenda sana inatazamiwa kuongezeka zaidi. Bei ya unga wa mahindi imekuwa ikipanda kufuatia ruzuku ya serikali kuondolewa ilipofika tarehe 31 mwezi wa Disemba. Unga umekuwa haba kufuatia wakulima nao kuhodhi, wakitazamia kwamba watayauza mahindi yao kwa bei ya juu zaidi katika siku zijazo. Victor Kenani ana maelezo zaidi.
Ni mashini za kusaga unga wa mahindi katika kiwanda cha unga cha Kajiado Millers nje ya mji mkuu Nairobi. Hapa mahindi yanasagwa na kuwa unga, huku upande wa pili wafanyikazi wakiwa kazini kupakia unga unaotumika kupika ugali, chakula kinachopendwa na Wakenya wengi. Kwa Osman Hamud, mwenyeji wa kiwanda hiki, anasema kuwa hali ya biashara si shwari tena licha ya utulivu ninaoshuhudia.
Yeye na wamiliki wa makampuni mengine yanayosaga mahindi walikuwa wakipokea mahindi yaliyopatikana kufuatia ruzuku kutoka kwa serikali kama njia ya kupunguza bei ya unga nchini. Lakini sasa serikali imetangaza kusitisha mpango huo.
Kwa hivyo serikali, unajua sasa, isipoangalia namna sisi ambaye tunafanya milling tunaweza pata mahindi. Hii mahindi mwisho bei haitaweza kusimama, itasonga tu, na kila inaposonga bei ya mahindi itaongezeka, na bei ya mahindi ikiongezeka, bei ya unga itaongezeka, na bei ya unga ikiongezeka, kwa mwananchi atalipa tu zaidi.
Tayari Wakenya wameshaanza kuhisi ugumu wa maisha kufuatia kuondolewa kwa mpango huu. Unga wa mahindi hutumika kupika ugali, chakula ambacho wengi wa Wakenya wanakipenda. Na sasa iwapo watataka kuzidi kuendelea kuburudika na chakula hiki, basi itawabidi kutumia fedha zaidi. Mwanabiashara Peter Chalo anayeuza chakula katika hoteli ya Enkare viungani mwa Nairobi anasema imekuwa vigumu yeye kuendesha biashara.
So kwetu itakuwa ni hasara, sababu ile portion tunatoa kwa unga moja ndio bado tunatoa kwa leo. The price pale ya unga imeenda juu, bei ya unga haijaenda chini, bado iko juu. So hatuwezi kwa customer wetu tuipunguzie customer, sababu tunawapoteza. So inabidi sisi tujifinyilie na hiyo tu, bei iko juu, lakini customer apate ile portion walikuwa wanapata kama kitambo.
Sehemu nyingi nchini Kenya ziliathirika na ukame mwaka jana. Pamoja na hilo, kulikuwa na uvamizi wa viwavi katika mashamba mengi ya mahindi. Hii ina maana kuwa itakuwa vigumu kwa Wakenya wengi kuzidi kupata unga wa mahindi. Victor Kenani, BBC, Kajiado, Kenya.
Naam, tuzungumzie sasa tatizo hilo la bei ya kupanda bei ya mahindi na unga. Tuungane na Gabriel Rugalema, mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia na chakula FAO. Gabriel, serikali iliweka ruzuku ili kudhibiti bei, imeondoa ruzuku, chakula kimepotea na bei zinapanda.
Ndiyo Salim, asante na ndugu wasikilizaji. Serikali iliweka ruzuku ili kupunguza kwanza bei ya chakula, alafu kuongeza mahindi katika soko, na hiyo ilikuwa ni kwa muda. Serikali haikuweka hii ruzuku milele, iliweka kwa muda ili kuhakikisha kwamba yale matatizo yaliyoletwa na ukame yanaondoka.
Sasa kwa hatua hii ina maana bei itakuja kukaa sawa kweli? Maanake kuna wasiwasi na bei isipokaa sawa, chakula hakuna, italeta ghadhabu katika taifa.
Kuna adjustment kwenye soko kwamba watu wanaona ruzuku imeisha, bei inapanda kidogo, lakini sidhani kama itapanda kufikia ilipokuwa mwezi wa 4 au mwezi wa 5 mwaka jana.
Lakini wazalishaji wanaficha mahindi, bila shaka yatalazimisha bei kupanda katika soko, sio?
Kwa hiyo hiyo ni pamoja na uliosema watu wanaitumia kama fursa ya kuona kama bei itapanda zaidi, lakini ndio mavuno yameingia tu sasa hivi sokoni, na kwa habari tulizonazo hakuna upungufu mkubwa sana.
Nyinyi kama FAO mna mipango yoyote ya kuhakikisha kwamba watu hawatalala na njaa?
Tutafanya tena tutafanya kwanza assessment ya mavuno mwezi ujao kuangalia yako mangapi, na hii kazi itaongozwa na serikali. Alafu tukimaliza hiyo ndio tunaweza tukajua je, kuna upungufu kiasi gani na tuishauri vipi serikali kuangalia jinsi ya kuhakikisha hakuna upungufu katika soko.
Gabriel Rugalema, mwakilishi wa shirika la chakula duniani FAO, akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Kijabe pale Nairobi. Asante sana Gabriel. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu siku huu, Korea ya Kusini na Korea Kaskazini zimetoa taarifa ya pamoja ikisema kuwa zimekubaliana kufanya mazungumzo ya kijeshi kwa lengo la kupunguza wasiwasi kwenye mipaka ya nchi hizo mbili. Raia wa Kenya wanajiandaa kukumbana na ongezeko la bei ya unga wa mahindi baada ya mpango wa serikali wa kutoa ruzuku kwa bidhaa hiyo kumalizika mwezi Disemba mwaka jana. Na Bitcoin na sarafu nyinginezo za mitandaoni zimewazuzua watu wengi kwa kupata umaarufu wa ghafla na faida kubwa. Katika baadhi ya nchi za Afrika, wataalamu wa teknolojia wanasema kuwa sarafu kama hizo zinawarahisishia biashara Ya mtandaoni na kuwezesha biashara bila mipaka. Bitcoin imezua wasiwasi miongoni mwa baadhi ya wakosoaji kuwa huenda ikaporomoka wakati wowote na kusababisha baadhi ya nchi kama vile Misri kupiga marufuku kuhusisha na kamari. Mambo ni tofauti nchini Uganda, lakini huko watu wanaichukulia kama njia rahisi ya kujipatia utajiri. Isaac Mumena anatuarifu kutoka Kampala.
Kama ilivyo kwa raia wengi wa Uganda, Peace Akwale siku zote anafuata mbinu mpya za kupata pesa. Baada ya kujaribu njia mbalimbali kama kuuza nguo na hata kukopesha pesa, akaamua kutulia kwenye Bitcoin. Tangu mwezi wa Agosti mwaka jana, amekuwa akinunua sarafu ya mtandaoni Bitcoin yenye thamani ya zaidi ya dola 1,000 na faida ya kuwekeza kwake imeongezeka.
When I first invested in Bitcoin, I just wanted my income to grow.
Nilipoanza kuwekeza kwenye Bitcoin, nilitaka kuongeza kipato changu tu, lakini sasa kimeongezeka na nina vipaumbele vingi.
But now that it has grown, there's so many priorities that I have.
Ningependa kununua gari, kununua ardhi, kujenga nyumba.
I'd like to buy a car, I'd like to buy land, build a house.
Hakuna anayejua watu wangapi wanamiliki fedha hizi za mtandaoni nchini Uganda, lakini dalili zinaonyesha kuwa idadi yao inaongezeka. Simu ya mkononi na ongezeko la mitandao inarahisisha Waganda kununua sarafu ya dijitali. Ni kiasi cha kupakua programu tumishi, alafu unaweza kutumia mfumo wa fedha kwenye simu kutumia na kununua Bitcoin. Kuna mafunzo sasa namna ya kufanya biashara ya sarafu hizi mpya. Zaidi ya watu 50 wanahudhuria mafunzo haya yanayotolewa na Martin Seruga kila wiki. Anasema ukosefu mkubwa wa ajira kwa vijana unawavutia watu wengi kufanya biashara hii ya sarafu ya dijitali.
If you don't have factory jobs and you don't have corporate jobs to serve the thousands of young people coming out of the universities, this is an alternative.
Kama huna kazi za viwanda na huna kazi za mashirika kusaidia maelfu ya vijana wanaomaliza vyuo vikuu, huu ndiyo mbadala.
Lakini pamoja na wanaofaidika, kuna baadhi wanapata hasara kubwa. Joakim Ndokero ndiye amemaliza tu chuo kikuu na anatafuta kazi.
Nilipoteza kila kitu, nadhani ilikuwa ndani ya saa 2 hivi. Kukimbilia sarafu hizi kwa kuwa zinasambaa kwa haraka kunaweza kuleta hasara. Kama ni hasara, basi ni hasara kweli kweli. Kama ni faida, wakati ule kabla sijaenda kuangalia filamu, nilikuwa napata dola 200 nikiwa kitandani.
Wakati baadhi ya raia wa Uganda wanaona sekta hii mpya ndiyo hatima yao, wanaodhibiti biashara hii wanaonya kuwa kuna hatari, na ni kwa wale tu wanaoweza kukabiliana na hasara inayojitokeza. Isaac Mena, BBC, Kampala.
Naam, kuna zaidi ya wanafunzi milioni 10 waliofikia umri wa kwenda shule japo hawapelekwi nchini Nigeria kwa sababu za kitamaduni. Wengi wa watoto hao ni wasichana. Tatizo hili ni kubwa zaidi kaskazini mwa nchi ambapo sheria inayowalazimisha watoto wote kusajiliwa shuleni bado haijatekelezwa. Lakini kuna mradi wa kuwapa motisha wasichana unaofanywa mjini Kano, kaskazini mwa Nigeria, ambao unalitafutia ufumbuzi swala hili. Abubakar Famau anatuarifu zaidi.
Mchanganyiko wa mafuta na hatimaye manukato ni miongoni mwa bidhaa zinazohitajika kutengeneza mafuta ya jeli. Ni mafuta maarufu sana ya kulainisha ngozi katika msimu wa kiangazi kaskazini mwa Nigeria. Wasichana hawa wamekusanyika hapa kutazama na kujifunza mbinu za kutengeneza mafuta hayo na kuyauza. Aisha Abdullahi amekuwa akija katika karakana hii kwa miezi 5. Inaendeshwa na taasisi ya Iwei.
Hammata, na koyi man shafawa, na koyi car wash, na koyi sabulun gyaran fata.
Nimejifunza namna ya kutengeneza poda, sabuni ya maji maji, na natumia pesa ninazopata kwa njia nyingi.
Kuma duka ina amfani da su ne wajen taimakawa al'amurana da yawa.
Ninagawa faida yangu mara tatu. Moja natumia mimi mwenyewe, nyingine nawekeza, na ya tatu ninaweka akiba.
Na kasa riba gida uku, ɗaya in saka shi a banki, ɗaya na amfani na gida, ɗaya kuma in ɗora akan wannan jarin da nke yi.
Akiba yangu zaidi natumia kwa mahitaji ya shule.
Aisha ni mmoja wa mamia ya wasichana waliopewa mafunzo na Iwei. Wasichana wote hapa wanasoma shule. Ni mojawapo ya masharti kabla ya kujiunga katika mafunzo haya. Lakini kuna takriban watoto milioni 10 ambao hawasomi shule nchini Nigeria na wengi wao ni wasichana.
The reason why there's so many girls out of school or some of the
Miongoni mwa sababu wasichana wengi hawako shuleni ni umaskini. Pia viwango duni vya elimu vinavyotolewa katika shule za umma. Watoto wengi wanatoka huko wakiwa hawajui kusoma, na maeneo ya vijijini hasa huwa hawachukulii masomo ya mtoto wa kike kuwa ni muhimu. Wanadhani ni kupoteza rasilimali na afadhali tu kuwaoza.
of scarce resources, and it's better to just marry her off.
Wakosoaji wa sera za serikali wamelalamikia ukosefu wa bajeti ya elimu.
Asilimia 7 pekee ya bajeti nzima ya mwaka huu imetengewa elimu, japo Umoja wa Mataifa umependekeza kwa uchache zaidi asilimia 20 kutengewa masomo ili kuwe na maendeleo muafaka. Wengi wanahoji kuwa uwekezaji zaidi unafaa kufanywa kwa elimu ya watoto wa kike ili kuangamiza umaskini nchini Nigeria. Na utekelezaji wa masomo ya kiufundi kama haya katika nchi nzima ni mojawapo ya njia hizo. Hii imewapa motisha wasichana kama Aisha kuwa na ari ya kujiendeleza zaidi. Abubakar Famau, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo tutamsikia Arsene Wenger akimzungumzia mshambuliaji wake huyu ambaye inadaiwa alikuwa akiserebuka katika starehe katika usiku wa kuamkia mechi ya kombe la FA ambayo Arsenal alizabwa bao 4. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Meneja wa Manchester City Pep Guardiola amesema huenda akashusha kikosi kikali katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la ligi unaochezwa usiku huu dhidi ya Bristol City. Bristol City, kumbuka, wameingia nusu fainali baada ya kuwachapa Manchester United. Pep Guardiola amesema ni muhimu kupambana katika kila shindano na kwa lengo la kupata ushindi. Claudio Bravo huenda akaanza golini usiku huu pamoja na Ilkay Gundogan ambaye alicheza mechi ya Jumamosi ya kombe la FA. City ambao wanaongoza ligi kuu ya England wapo katika michuano yote minne, wapo katika kombe la ligi, klabu bingwa Ulaya na kombe la FA.
Any time in recorded history. Disastrous consequences. And climate computer
Hizo picha sio zenyewe. Na meneja wa Arsene Wenger, meneja wa Arsenal Arsene Wenger amesema kwamba iwapo itathibitishwa kuwa bwana mdogo wa Alex Iwobi alikwenda kwenye starehe saa kadhaa kabla ya mchezo wa kombe la FA dhidi ya Nottingham Forest, Arsenal walipoteza mchezo huo kwa kuchapa mabao 4-2. Picha za video zilizozagaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha mchezaji huyu akiwa kwenye ukumbi wa starehe hadi usiku wa manane kuamkia Jumamosi asubuhi. Iwobi alicheza dakika zote 90. Video hiyo ilionekana kwenye Snapchat ikionyesha Iwobi akiserebuka saa 8:30 usiku. Video hiyo ilichapishwa na
Yes, if that is true, we will be fined. It's impossible to go out 48 hours before a game, and it's unacceptable.
Ndiyo, kama ni kweli tutamtoza faini. Haiwezekani kwenda kwenye starehe saa 48 kabla ya mchezo.
And I will have to, of course, to see him, to see if that is right or not.
Nitalazimika kufanya hivyo bila shaka, kuona kama jambo hilo ni kweli au la.
Profesa Wenger huyo. Na timu ya wakaguzi inatarajiwa kuwasili nchini Cameroon wiki hii ili kutathmini matayarisho ya nchi hiyo kuandaa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika mwakani. Wakaguzi hao awali walitarajiwa kwenda mwezi Agosti, lakini kampuni ya awali iliahirisha bila kutoa sababu zozote. Kampuni nyingine sasa imeingia na kufanya tathmini huru ya viwanja na kama nchi iko tayari. Mwisho wa habari za michezo, na tuangalie ujumbe wako sasa mliotutumia kuhusiana na taarifa yetu ya mahindi. Hussein Nasr Wanzega anasema serikali ikubali mahindi yaingie kwa wingi kutoka nchi zilizo na zao hilo. Baraka Mganga wa Nairobi anashauri umuhimu wa kuwekeza kwa wakulima, na Wilson anasema suluhu ipo, kwanza tunafahamu zama zimebadilika, tusitegemee unga peke yake, mbona kuna mchele? Asante sana, na kama una maoni yoyote basi niandikie kwenye tweet yangu na mimi nitakutweet. Naam, na hatimaye kwa haraka haraka, ushauri kwa waandishi wa habari za TV: kaa mbali na watoto na wanyama. Tizama, mwandishi huyu pengine alisahau ushauri huu alipokwenda kutengeneza taarifa kuhusu wanyama, akijaribu kutoa taarifa na wanyama hawa akamvamia, huku akionekana kufurahia kupigwa picha. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Tuungane tena kesho muda na wakati kama huu. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.